Dozen Selection.
Mashabiki zangu wanani push, wananiweka pale ninapotakiwa kuwepo, and nina sababu nyingi za kuwa queen kwa sababu nina achievements nyingi pia kwenye game. I've been here for like a while, and every queen wa kwenye mziki is a queen kwa namna yake yeye mwenyewe.
Okay.
Yeah, kuna records mtu unavunja na kama hivyo ambao zikakuweka sehemu fulani kama msanii. Yeah, kama queen.
Okay. Sababu ya MauaSama kuwa mgumu kushirikisha wasanii wenzie ni ipi?
So kweli mimi na makolabo wewe.
Hajawahi kutoka sasa.
Mengine zimetoka.
Tuhesabu, kuna Bempo alifanya naye mara mbili, kuna Hanstone, FA, yani za kushirikisha wewe kama wewe.
Jaiva nyingine nimeshirikishwa kibao.
Chache.
Kuna Lady Jaydee ambayo natamani kuja kufanya naye, the queen of Bongo Flava, vitu kama hivyo.
Okay.
Alafu kuna collabs ambazo nimefanya, kuna Gusanisha kama hivyo, kuna Rostam, kuna Stamina, FA.
Okay.
There's a lot of collaborations, Darasa. Mbona collabs zipo nyingi?
Okay, sawa. Zipo nyingi collab. Hizo collab unalipwa au inakuwaje?
It's not your concern.
Okay, sawa. Bili za Maua imekuwa kubwa sana mpaka sasa hivi EFM na TVE wameamua kushirikiana na wewe pia. Uliwaza itakuwa hivi?
Hapana. Hapana, kusema kweli yani ni kama surprise. Nashukuru pia kwa the way wameamua kunisupport. Wamekuwa wakinisupport pia kwa muda mrefu, and this time around inaweza kuwa pia kubwa kwa sababu yao pia. Yeah, shukrani sana. Yeah.
Okay, sawa. Hivi umeshawahi kushindwa kulipa kodi mara ngapi?
We acha tu.
Okay.
Hizi swala la kodi ni changamoto kwa kila mtu, especially kwa watu ambao ni wapambanaji.
Okay.
Yeah.
Okay, sawa. Imekuwa kubwa sana mpaka sasa hivi. Nataka nifahamu itakuwa ni Dar peke yake au na mikoani pia?
Tutaweza kwa sasa hivi tunaanza na Dar, lakini na kama hivyo umeona pia tumeanza na Muheza, lakini pia tutaweza kugusa kila sehemu ambayo tutakuwa tunaweza kufikia, lakini walengwa ni watu ambao hawajiwezi.
Okay.
Yeah.
Sawa, imekuwa poa pia baada ya kusikia kuna show ambayo pia imeandaliwa na itakuwa kubwa sana, MauaSama na marafiki zake pia. Mashabiki wataingia bure. Na kwa mjadala wa Roma niliposikia kwamba design kama show za bure zimekuwa nyingi sana.
Kwanza Roma mwenyewe kaacha muziki, unaongea naye, anaongea nini?
Show za bure kwa nini Maua anafanya na anahitaji wafanye nini mashabiki zake?
Ukisema show za bure unakosea, kwa sababu this is not for free. It's like we are giving it back kwa mashabiki. It's like they've been supporting us. Walikuwa pamoja na sisi kwa muda mrefu. It's about time mimi nimeamua kurudisha kwao, kwa sababu sijawahi kufanya anything like this kwao. So sio show za bure.
Okay.
Umeelewa? Ni kusema show za bure ni kama vile nimeitwa sehemu nimeenda, alafu I'm not getting paid.
Okay.
No. Lakini this is for me ambapo naandaa na mashabiki zangu, and I want to return the favor. To return the favor that wamenipa mimi from the scratch mpaka leo.
Okay.
Yeah.
Kuna chochote ambacho Mwana FA alikwambia baada ya kuingia mara ya kwanza ile bungeni akatoka? Alikwambia nini kama kuna kitu alikwambia?
Vingine sasa si private.
Labda kuna kitu ambacho alikuambia kwa ajili ya faida kwenye maisha yako.
Kila siku ni mtu ambaye amekuwa ananijenga mara nyingi, na mimi pia nimekuwa namtazama pia kama role model na vitu hivyo. Anafanya mambo yake, anasimama na kazi zake, muziki wake uko standard pamoja na everything else. Umenielewa? Na sasa hivi ameamua kuhama kwenye ndoto za muziki. Inafundisha kwamba kuna siku utabidi ufanye vitu vingine, jaribu pia kitu kingine kama hivyo. So to me I think so lazima hata niambiwe, naweza nikajifunza tu bila kuambiwa chochote. That's one. Two, bado ni mtu ambaye anapenda kunifundisha. Mara kadhaa amekuwa ni mtu wa kunielekeza na kunionyesha namna gani naweza kufanya maisha. Mpaka sasa hivi nimetengemaa, hata sometimes so lazima niwe na advice kwake, labda vitu vidogo vidogo, lakini bado najifunza pia kwa kutoka kwake.
Sawa, umetamani kuwa mbunge siku moja?
Maybe yeah. Of course ukiona kama huyu alikuwa msanii alafu kapata kitu kingine, wewe unapata ka wivu ka kujaribu pia, unaelewa? Ndio maana unaona hata mwaka huu watu wengi walijaribu. But I want to help people, unaelewa, in each and every way. I want to be able to touch everyone's needs, kwa sababu I've been there. Mimi nimekuwa pia huko kwenye hiyo situation, nimekuwa kwenye situation ngumu, najua jinsi gani kuwa mtu kukataliwa, najua jinsi gani kukatishiwa tamaa, changamoto za maisha na vitu kama hivyo. Kwa hiyo tujitahidi wote kutengeneza sehemu nzuri kwa kila mtu.
Okay.
Yeah.
Sawa. Itachukua miaka 20 kwa wasanii wa kike kufikia mafanikio ya Lady Jaydee. Hii ni kauli ya Harmonize, alisema hivyo.
Wewe unaichukuaje?
Lady Jaydee huwezi kumfananisha na msanii yoyote kwa upande wangu mimi. She's a queen. She's been there. Mimi mwenyewe nimekuwa ni mtu wa kutamani kufanya naye kazi for a while, na pia na utafuta pia huo wimbo wa kuweza kukaa naye, unaelewa? Ni msanii ambaye anaheshimika, ametunza brand yake na bado ni mkubwa na ana achievements kubwa sana. To me I'm very proud to have her kwenye Bongo Flava. Ni mmoja wa watu ambao wametufungulia sisi njia ya kwenda kwenye game ya kwanza hata kuimba.
Okay.
Sisi tumepitia, tumewasikiliza sana wao. Yeah.
Okay. Sawa. Kuna wasanii wawili wa kike na mmoja wa kiume ambao wametangaza kuacha muziki. Wa kike wamekuwa wachache kibongobongo, alafu tunasikia wanaacha muziki. Wewe inakuwa picha gani hii?
Changamoto kwa wanawake ni kubwa. Changamoto za wanawake kwenye mziki ni ngumu sana of course. Kwangu mimi namshukuru Mwana FA, amekuwa ni mtu ambaye ameweza kuniwezesha na kupita kwenye mstari ule ule ambao nilikuwa natamani kupita, lakini changamoto ni nyingi kusema kweli, sio rahisi.
Okay.
Yeah.
Okay. Hivi ni kitu gani ambacho kilimfanya mpaka Dully akakufollow kwenye page yake? Pekee kabisa, lakini akakunfollow baadaye.
Ameniunfollow.
Ai, amefollow yani account ya lebo yake Misifa.
Ah, katisha sana. Well, kwa mimi hapa namkubali, napenda mziki wake, napenda pia wimbo ambao nimefanya naye. Nashukuru kwa kunifollow na kuniunfollow pia. Sio kitu kibaya and I'm very thankful kwa unajua yeye ndo Bongo Flava, yani ni kama one of them ni watu wa kwanza kabisa kuanzisha Bongo Flava.
Okay.
Umeelewa, ni mtu ambaye ana records nyingi sana, nyimbo zake nyingi zilikuwa hit. Kama mimi nilikuwa nasubiri ya daladala yenye muziki, nikitoka shule nasubiri daladala yenye muziki nisikize nyimbo za Dully Sykes na Juma Nature.
Okay.
Kwa hiyo kwa upande wangu mimi nimemsikiza sana Dully Sykes and kwa hivi leo nipo kwenye nyimbo naye ya kwake ni kitu kikubwa sana kwangu.
Okay.
Yeah.
Sawa, na share chochote kwa mashabiki zako, unawaambia nini, wategemee nini pia, na 2020 ilikuwaje kwanza before kuwashukuru?
2020 imekuwa up and down, mambo yalikuwa mengi, lakini tunashukuru Mungu tumevuka salama, ndo kama hivyo.
Sema ufanyage show kabisa yani. Baada ya corona kuna watu wamefanya show kwa sababu walikuwa wamekaa ndani wamemaliza pesa zao. Maua yani show hivi anafaidika nini yani? Ana biashara nyingine pia tofauti na muziki.
Show nafanya, wewe fuatilia page zangu utaona show kibao tu.
Zimekuwa ndogo sana.
Wewe angalia.
Kandance imeperform mara kwanza wapi?
Nimeperform Muheza mara ya kwanza and then juzi nimeperform Zanzibar.
Okay.
Umenifollow wewe? Au na wewe umenifollow kama Dully?
Okay, sawa. Asante kwa muda wako.
Asante sana.